Lucy Wambui Ng'ang'a, mke wa mfanyabiashara mashuhuri wa magari nchini Kenya, amefariki dunia kwenye upasuaji wa kubadilisha shape na mwonekano hivi. Ni kufuatia matatizo aliyoyapata baada ya upasuaji wa kubadilisha mwili wake. Unajua kina mama siku hizi wanawake wanajaribu kubadilisha shape na nini, mambo kama ya Mloganzila. Ripoti zinaonyesha kwamba alifanyiwa upasuaji siku chache kabla ya kifo chake na baadaye alikimbizwa hospitali ya jiji kutokana na matatizo yaliyosababishwa na upasuaji huo. Kwa bahati mbaya alifariki baada ya siku 4. Brian Ng'ang'a, mtoto wa Lucy Ng'ang'a, anaeleza huzuni yake kwenye mitandao ya kijamii akisema anashindwa kuamini kifo cha Lucy. Alikuwa mama wa Brian na ndugu zake James, Brandon na Angel Wairimu Ng'ang'a, akionyesha hasara kubwa iliyotokea kwa familia. Lakini pia habari za familia zilitawaliwa na mshtuko mkubwa na huzuni miongoni mwa watu wa karibu. Mwanasiasa na gavana wa zamani Mike Sonko anaandika, alitoa pole kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akiandika Lucy na kumbukumbu alizoshiriki hasa wakati wa likizo, akiweka wazi jinsi Lucy alivyomsaidia wakati wa kampeni yake ya ugavana, akionyesha ushawishi mkubwa alionao katika jamii. Sonko pia alitoa maelezo kuhusu mipango ya mazishi, akialika marafiki na jamaa na kusaidia familia inavyoomboleza. Hizi ni habari ambazo zinaendelea kusambaa na Wakenya wengi wanatumia mitandao ya kijamii kutoa pole kwa familia. Tukio hili linarejea moja ya matukio maarufu ambayo lilitokea kwa Sally Wangechi, miongoni mwa Wakenya ambaye pia naye alifariki baada ya kuugua matatizo yaliyosababishwa na mchakato wa kupunguza ngozi aliyofanyiwa katika kituo hicho hicho mnamo mwaka 2021. Kufuatia tukio hilo, kliniki hiyo ambayo inafanya masuala hayo ya upasuaji imefuta kurasa zake za mitandao ama imeficha ama imeweza kuwa imeondoa kurasa zake za mitandao ya kijamii baada ya kifo cha Lucy, ikionyesha athari kubwa ya tukio hili. Ni kipindi kigumu kwa familia, lakini pia ni kipindi kigumu kwa watu ambao wanampenda Lucy wa Kenya. Mmoja wa watangazaji maarufu nchini Kenya, Amira, ambaye alifichua taarifa hizi, anasema kuwa Lucy alipata changamoto ya tumbo wakati wa upasuaji na alirudi kliniki hiyo hiyo kutokana na maumivu makali, lakini hakuweza kupatiwa huduma wala kumpata daktari. Hivyo hali yake ilivyozidi kuwa mbaya, alihamishwa hospitali na kufanyiwa upasuaji wa dharura, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya na hadi akafariki dunia. Una maoni gani? MZK Info, mzee wa Mikito, unaweza kucomment hapo chini.